Alikuwa mmoja katika maswahaba ambaye alimdiriki Mtume miaka mingi sana, na akawa amepata cheo cha kuwa katika wale maswahaba 10 walibashiriwa pepo wangali hai. Siku moja Mtume aliamka akasema, Abubakar fil janna, Omar fil janna, Uthmani fil janna, Aliyu fil janna, Abu Ubaida fil janna, Saidu fil janna, Abdurrahman. Akataja ama swahaba 10 hawa wakae duniani, lakini wajue wakifariki wanaenda peponi. Ayu karamin hadha, ni utukufu ulioje kama huyu! Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote ashabul karam, tuwe watu wa peponi ya rabbul alamin. Mtume amefariki, miaka imepita, zama za makhalifa sasa, ama zama za viongozi. Alikuwa kiongozi anaitwa Marwan ibn al-Hakam, akawa ametawala zama hizo katika Daulatul Umawiya. Alikuwa huyo Marwan ibn al-Hakam ndo kiongozi wa Waislamu. Pakaja mama umoja ambaye ni khabithul amal, mama ambaye hana heshima, hana adabu, mama ambaye hana uchamungu wowote, akaja kumushtaki huyu swahaba katika wale maswahaba 10 walibashiriwa pepo. Fateni kisa hichi na malengo yangu. Huyu Said ibn Zaidi ni katika wale maswahaba 10 walibashiriwa pepo. Sasa anakuja kushtakiwa na huyu mwanamke anaitwa Arwa bintu Aus kwa kiongozi Marwan Abdul Hakam kwamba Saidi ameniiba kipande cha parsela yangu. Walikuwa parsela yake na ya Saidi binashikamana. Sasa yeye anadai kwamba Saidi ameingia mpaka parsela yake akamuiba kipande. Marwan akasema subhanallah, Saidi ahadul mubashirina biljanna, mtu mmoja katika watu ambao wamebashiriwa pepo, vipi atafanya dhulma kama hii? Akaandika convocation akamtuma. Alivyoiona ule Saidi haraka haraka akaja, hata waqafa baina Marwan Abdul Hakam, mpaka akaja akasimama mbele ya kiongozi Marwan Abdul Hakam. Alisimama pale, ndugu zangu Waislam, Marwan akamuuliza Said, wewe ni sahaba wa Mtume, unauaibisha Uislamu vipi? Unaweza kumdhulumu tena mwanamke jinsia ambayo ni dhaifu, vipi unaweza kumdhulumu kipande cha parsela yake? Akaanza kulia Said ibn Zaid, hali kwa sababu labda heshima yake, analia sababu yeye ni katika wale maswahaba walibashiriwa pepo. Itaonekana Mtume alikuwa ana elimu, alibashiria pepo baadhi ya watu ambao watakuja kuwa wezi na wadhulumati. Akasema, kaifa afalu dhalik, vipi mimi nitaweza kumdhulumu huyu mama yangu ambaye anadai nimemdhulumu kipande cha parsela yake? Kaifa afalu dhalika wa ana samitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na mimi nilimsikia kwa masikio yangu kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man akhadha, atakayechukua kishibri moja, shibri ni hapa mpaka hapa, atakayemuibia mwenzake katika parsela yake ukubwa wa kiasi cha shibri moja hivi, Mtume anasema tawaqahu Allahu yauma alqiyamati ala sabil aradin, adhabu ya kumdhulumu mtu kipande cha shibri moja ya parsel, Allah atakubebesha ardhi zote saba kwenye shingo lako ndani ya moto wa Jahannam. Akasema kaifa afalu dhalika wa ana samitu min rasulillahi hadha alkalam, mi nitafanya aje dhulma kama hiyo na mi nimesikia maneno kama haya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, Marwani pale pale akasikia oga, akasema basi la uridu albayinata ba'da dhalik, sitaki ushahidi wowote baada ya wewe kuniapia na kuniingizia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kama hiyo Waislam. Pale pale ndo nakusudia sasa neno karam mwesi ashabul karam, huyo alikuwa ni swahibul karam, na hii ni sifa ya Allah. Allah ni swahibul karami wal jud, Allah ni mwingi wa karama na ukarimu na utukufu, Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Saidi alikuwa ni swahibul karam. Pale pale alivyochukia na kusikitika, akaelekea kibla, kainua mikono. Na hii ndo mambo ambayo mkishikamana na hili neno hili mtafikia degree ya kuomba dua, mnaona yale ambayo mnaoyaomba. Akaomba dua mbele ya Marwana, mbele ya Arwa ule mwanamke, akasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kanat kadhibatan fima qalat, kama huyu mwanamke ni muongo kwa haya aliyoyadai na kuyasema, aliyasema kwa ajili ya kuniaibisha na kuonesha kwamba dini ya Uislamu ni dini ya kutabiri uongo, kama ni muongo ya Rabbi, na kuomba mambo mawili, Allahumma faami basaraha, e Mwenyezi Mungu pofoa macho yake, muondoe nuru ya macho yake. Jambo la pili, waktuluha fi ardhia, na ile ardhi ambayo anadai kwamba nimemdhulumu afie pale pale. Subhanallah. Baada thalathati ayyam faama Allahu basara Arwa binti Ausi, baada ya siku 3 ule mwanamke Arwa akapoteza nuru ya macho yake, na ile ardhi ambayo alikuwa amedai kwamba amedhulumiwa, alikuwa alichimba kisima.
Ili pawe pakinyesha mvua anapata maji ya kisima. Ule upofu kampelekea kaanguka ndani ya kile kisima, na ikawa ndo nini, ikawa ndo kaburi yake.